Tangu misingi ya dunia imewekwa, Shinyanga vijijini haijawahi pata hospitali ya wilaya, lakini JPM amekushushia kitu, nami nakupeleka. Umenielewa? Si mnasemaga vitu havijawahi kutokea, hamjawahi kuona. Twende ukashuhudie leo live bila cheka. Anzia hapa kwenye bango, soma hapa, hospitali ya halmashauri ya wilaya Shinyanga. Sasa nakupeleka kwenye jengo la halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini, muone tukio ambalo limewekwa, halijawahi kuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Halafu mtu mmoja anasema sijaona kitu. Hujaona mahali hapa palikuweko na hospitali? Kuja jenge kwenye jengo la utawala. Sasa tizama mandhari zilivyo tena, angalia, zunguruka kote, zunguruka, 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 zunguruka uone, zunguruka, zunguruka, zunguruka uone mandhari zilivyotulia. Na bado nifate huku ndugu mwandishi, nikuonyeshe vitu vingine vilivyowekwa huku. Sogea. Mambo makubwa namna hii, hospitali imeshushwa namna hii, halafu mtu anasema haoni miradi. Limradi liko kati kati ya pori, kati kati ya kijiji. Nyinyi mnaojifanyaga viziwi, unajifanya blind. Yaani Magufuli afanye vitu, wewe ujifanye blind hujaona. Leo nakublindua. Angalia jengo la maabara, unasoma hapa. Jengo la nini? La maabara. Hii ngoma ni maabara. Hapa ndipo ambapo tutaweza kujua ndani ya mwili wako kuna UTI kiasi gani. Ni jengo la mionzi. Hivi kama mtaamua kweli kuacha unafiki, kuacha uzandiki, kuacha tabia za kutoshukuru vitu vinavyofanyika, mnashindwa kweli kushukuru ili kuweko hii. Alafu mtu mmoja mjinga tu anasema kwani amejenga kwa hela zake, si kodi zetu? Mmeanza leo kulipa kodi, mbona yalikuwa hayapo? Sasa yako baadaye ushukuru eti hizo ni kodi zetu, mmeanza leo kulipa kodi. You be ready, demet California say grass. Kuja na huku. Hatutaki kusikia mama wa nchi hii anahangaika kwa habari ya huduma. JPM kawashushia jengo hili hapa. Sema jengo la nini? Unaona jengo la wazazi, mama, mtoto kujifungua, nini na nini, vyote vinafanyika hapa. Kitu hiki hapa haiwezekani. Nchi wakati vitu havifanyiki wanalalamika, vitu vinafanyika unalalamika. Umeona pale? Hapa unapoona ndio chumba cha mochwari, sehemu ya kuwahifadhia wenzetu ambao wamechoshwa na maisha ya dunia, wanataka kurudi kwa Baba Muumba, wakapumzike, wa relax, wamsifu Bwana kwa nyimbo na mapambio tunaoweka kwanza hapa. Mradi huu wote unaoona kwa ujumla umegharimu jumla ya bilioni 1.8, bilioni 1 na milioni 800 zimewekwa mahali hapa. Mabibi na mabwana, karibuni kwenye hospitali ya Kahama mji. Bonge la tukio. Hebu tizama, angalia, peleka kamera upande wa kushoto, peleka hadi kule, waliangalie, rudisha huku. Kuna mwingine anakuja ananiambia, mzee, wanatujengea Ikulu. Maneno tumesikia mengi. Kuna watu wanasema Magufuli anajenga Ikulu Kahama, maana wakiangalia mjengo umeenda hivi, wameenda hivi. Kwa taarifa yako, hii sio Ikulu, hii ni hospitali ya Kahama mji. Si mnakujaga hospitalini watu 700 mpaka 900, mnaionea hospitali ilikuwa ndogo. Magufuli kaweka chuma hiki hapa. Angalia kazi iliyofanyika hapa. Zaidi ya bilioni 3.4 zimeingia hapa kuhakikisha wagonjwa wote mlioko Kahama, wagonjwa wa nje, mnakuja mnatibiwa hapa. Kule walikuwa wanatibiwa vifungu vifungu, wagonjwa wa kaidara aka kidogo, aka hapa kidogo, aka hapa kidogo, kitu kimeunganishwa eneo moja, tukio moja. Alafu nakuta raia mmoja amejaa UTI anaongea utumbo mtupu. Tizama mjengo, hebu angalia minguzo, angalia minguzo. Mwandishi usinichezee, nakwambia angalia, nikisema angalia minguzo, waonyeshe watu minguzo. Ui, mpaka nataka kuanguka. Angalia minguzo. Kwa habari ya hospitali hapa, watu walikuwa wanatoa macho pale, wanaenda wagonjwa 700 mpaka 900, hospitali inazidiwa, inajaa, utafikiri stendi ya basi ya Ubungo. Magufuli kashusha kinu hiki hapa, njooni hapa muje hapa, hata buku 6. Unagongwa sindano wote, unagongwa sindano Kristapini sijui nini, mnapigwa mabandeji hapa wote mpaka akili inakaa vizuri. Nataka nikwambie hapa ngoma imeingia bilioni 3.4. Naijua bilioni 3.4 Magufuli kaingiza hapa. Alafu wewe unakaa Kahama hapa uje ujifanye uelewi, uelewi, uelewi. Kuja hapa na kamera. Bonge la hospitali, alafu unasema tunataka maendeleo ya watu. Ina maana hili tunajengea mifugo. Nani amekwambia hii ni hospitali ya mifugo? Very good JPM ameshusha kitu cha maana. Kama mji leo mnakula good time mwanangu, mambo mazuri, kitu kinaendelezwa. Alafu unapata raia mmoja fake ambaye hana hata cheti cha kuzaliwa, anakuja anaongea utumbo utumbo. Sisi hatujaona, hatujaona. Kaone kwenu.